Okay, draw imechezeshwa. Simba amepangwa na Ahli robo fainali. Ni mpinzani ambaye ulimpokea kwa design gani baada ya kujua kwamba Ahli ndio utakaye kucheza naye?
Nilipokea vizuri kwa sababu kwanza hao watu nishazoea, nimekutana nao mara nyingi sana. Kwa hiyo sioni hata ajabu na nimefurahi kuonana nao kwa mara nyingine tena.
Mara mwisho mlitoka draw 2-2 kule, pia mkatoka 1-1, mkawa mmetolewa kikanuni kwenye African Football League. Raundi hii umepangwa naye, unatakiwa uvuke, na ile hatua ilikuwa ya robo pia akakutoa. Sasa hivi ni robo fainali nyingine, unaona utavuka?
Na imani nitavuka. Kwa sababu gani? Saizi kwanza hata ukianza kuangalia wachezaji wenyewe washaimarika, wako vizuri. Umeona? Kwa hii ya kusema sijui labda nilicheza nao wakanipiga, baadaye tukaja tukadraw. Raundi hii lazima niwapige na napita.
Unasema wachezaji washaimarika, unamaanisha nini? Kwa sababu Simba imetoka kupoteza kwenye trending yake ya ligi kuu, imetoka kupoteza, lakini pia inaruhusu sana magoli na vitu kama hivyo. Huoni kwamba Ahly ni mpinzani mgumu?
Hapana. Unajua kwa sababu gani? Ile mechi ya Galaxy uliiona vizuri? Uliona wachezaji jinsi walivyocheza performance yao vizuri. Kwa na imani hata lazima tuwapige.
Ahly na Galaxy ni vitu viwili tofauti kabisa. Unawezaje ukatumia kama kipimo kuelekea kwenye mechi?
Unaangalia wachezaji, unaona? Yaani si wachezaji wanacheza uwanjani, si ndio? Performance yake tunaiangalia uwanjani, sio maneno, ni uwanjani. Kwa unavyoangalia uwanjani unaona hapa labda amecheza rafu, hapa amecheza hivi. Kwa sasa hivi ninachoamini na imani tutafanyaje? Tutapita na tutashinda. Kwa sababu gani? Kwanza sasa hizi kocha ambaye, yani kocha wetu ambaye tunaye kwa sasa hivi, haangalii nani acheze au nani asimame kila mechi, yeye hilo halipo. Leo atapanga huyu, kesho atapanga huyu, kesho kutwa atapanga huyu, hivyo.
Okay, mabadiliko especially kwa upande wa goalkeeper, tunaona leo Ayubu kama ulivyosema, kesho Manula. Kama shabiki wa Simba, unadhani goalkeeper gani anapaswa akae pale ili kujihakikishia mruhusu goli lolote?
Hilo habari za makipa ipo hivi, na ndio maana nikakwambiaje, kocha ambaye yupo sasa hivi hategemei mchezaji huyu mmoja wala hategemei kipa huyu mmoja, na ndio maana utashangaa mechi hii labda kadaka Salmu, mechi inayofuata na daka nani Manula, inayofuata na daka nani Ayubu. Kwa mimi ninachoona kwa mechi ambayo inakuja hii ya kwetu hii, yoyote kipa atakayedaka mimi sawa, maana yule atakuwa amepangwa tayari na nani na kocha. Kwa mimi siwezi nikampangia kocha kusema labda imagine kocha naomba mpange mtu fulani, wakati yeye kwenye akili zake ashapanga kusema mimi na imani mechi hii akikaa huyu itakuwa fresh, akikaa huyu itakuwa vizuri. Na ndio maana kama unakumbuka maneno ya kocha alisemaje, mtu yoyote anayejituma kwenye mazoezi ndio huyo mimi nitakayemchukua kumpanga kwenye kikosi. Kwa na imani hata magolikipa watakavyopanga au watakavyo saizi si wameenda kwenye nani? Sasa wameenda kwenye mazoezi, si ndio? Vile wanavyocheza mazoezi, naomba wajitume ili kocha aangalie kusema mimi nahitaji nimpange mtu fulani, labda nataka nimpange Ayubu kwenye hii mechi. Unaona, mimi sitompinga kwa sababu yeye ndo anayejua kusema huyu mchezaji alicheza hivi na aliperform vizuri.
Okay, naimalizaje mechi? Inaisha Taifa ama inaisha kule? Na kama inaisha Taifa ni goli ngapi hasa ambazo
Taifa tutampiga tatu na kwao lazima tuende, hata tukimpiga mbili kwao fresh, ila Taifa tatu.
Bila kuruhusu kwa kikosi ambacho mlicho nacho mna trending ya kuruhusu sana magoli?
Haturuhusu. Na ndio maana nikakwambiaje, yani kwa sasa hivi ninavyoona, yani kikosi kiko imara, unaona, na hatumtegemei, yani hatutegemei mchezaji mmoja kusema labda Chama tu ni Chama tu, hamna, au labda Inonga ni Inonga tu, hamna. Yani kila mchezaji yuko vizuri.
Tumalize kwa Mamelodi Sundowns ambao ni wapinzani wa Yanga, watani zenu. Wanavuka ama wanabaki hapa?
Sina imani kama atavuka.
Kwa nini wakati kikosi chake kinaonekana ndio bora sasa hivi?
Mamelodi wapo vizuri na wao hawezi wakakubali.
Wewe mwenyewe kama mwana Simba unaogopa Mamelodi?
Siogopi. Yaani hata ningepanga nao ingekuwa fresh.
Kwa nini Yanga kwake unaona kama ni ngumu sana?
Ni ngumu kwa sababu wale mimi watu nawajua na nimepita nao mara nyingi.
Unaona? Kwa Yanga sina imani. Na huku lazima wapige.
Kwa Yanga haendi nusu.
Haendi.
Wewe unaenda nusu?
Naenda lazima yeye.
Ahali unamuona kabisa unamtoa.
Lazima nimtoe, kwa nini simtoe? Nimekutana naye mara ngapi?
Kwa Pa Omar Jobe na Fredi una imani nao mastraika wako?
Na imani nao.
Golikipa?
Golikipa ndo maana nikakwambia siwezi nikawa nimetaja kusema labda naomba siku ya Al Hilal adake labda Ayubu au Manula au nani yoyote atakayepangwa na kocha,